Naam, mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Karibu mwanamichezo mwenzetu, hii ni Data Sports, no bla bla. Nikukumbusha tu ya kwamba wanaotupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kwelikweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Yeah.
Mzee wa data, uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri, mimi niko mzima, bukheri wa afya bwana.
Ndio. Karibu sana Data Sports.
Shukran jazilan.
Ndio.
Yes.
Kuelekea mchezo wa nusu fainali kati ya Yanga Afrika dhidi ya Marumo kutoka pale Afrika Kusini, nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tulimzungumza Mvelase, beki wa kulia, ndio, lakini wakati huu nataka tukamtazame pia beki namba 3 wa Boja.
Beki mbili huyu. Yeah.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wazuri kweli kweli.
Maboja.
Ndio.
Yes. Lebohang Maboja kweli ni miongoni mwa wachezaji nyota kabisa katika kikosi cha Marumo Gallants. Amekuwa tegemeo.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu mara zote unapokuwa na mechi muhimu, unapotaja kikosi cha kwanza cha Marumo Gallants, yeye huwa hakosekani.
Ndio.
Mwalimu Dylan Kerr amekuwa akimtumaini sana katika eneo hilo la beki wa kushoto.
Ndio.
Yeye umri wake ni miaka 32, kwa hiyo kilomita zimesoma kidogo.
Yes.
Mwenzake Mvelase miaka 34, yeye miaka 32.
34, ndio.
Lakini urefu wake ni kama Mvelase, futi 5 inchi 8.
Ndio.
Lakini kwa hivi karibuni uzito wake pia ni kilo 73.
Okay.
Sio? Naye ana kasi, lakini kasi yake sio kama Mvelase. Yeye kidogo sio sawa na Mvelase katika ile kukimbia ile kutoka point A to point B, yani kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine.
Ndio. Eneo lingine, yes.
Lakini ukimwangalia zaidi kwenye majukumu labda ya kiushambuliaji, yeye hana makali kama ya Mvelase, na pengine kutokana na mipango tu ya Marumo Gallants katika kujenga mashambulizi, katika kuanzisha mashambulizi.
Ndio.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Mpaka kufikia mechi ya 8 ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, yeye amecheza mechi 6.
Ndio.
Mechi 6 hizi amecheza dakika zote 90, ambazo hapo unapata dakika 540, sio?
Ndio.
Yeye amecheza zote. Lakini katika mechi zote hizi hajawahi kufunga goli, si ndio?
Ndio.
Tofauti na Mvelase kule beki mbili ambaye ana mabao mawili akapiga mashuti matatu on target yote. Yeye hana mashuti ya kulenga lango. Yeye crosses katika mechi zote hizi alizocheza hizi 6, kwa maana dakika hizo 540 amepiga cross 2 tu bas. Kwa sababu gani? Cheza yake mara nyingi huwa kama ilivyo mpango kazi wa Marumo Gallants, anakopa kwa mbele, anaingia ndani kidogo, lakini havuki, yani eneo kwa ujumla kwa wastani havuki ule mstari wa kati kwa wastani.
Ndio. Ndio.
Mara chache chache sana anavuka, ndio maana nasema kwa wastani huwa havuki kwenye ile tunasema average position. Mgongoni ni namba 5, tusisahau.
Ndio.
Lakini mara nyingi yeye akishavuka hiyo katikati, kwa mfano ameenda na mpira, akivuka tu kidogo, maana yake amesha dribble mpira, yani amekokota mpira mara 5.
Ndio.
Hizo mara chache ambazo anavuka mstari wa kati, akivuka tu ya hapo hapo anapiga nani? Anapiga mpira wa juu. Ile cross field passes za kwenda ama upande wa pili kule walipo kina Sibeko, au atampigia striker wao nambari 9 wao, hapa nazungumzia Chivaviro, Ranga Pinieli Chivaviro nambari 8 mgongoni, au atapiga hata kushoto pindi Kwapeng anapokuwa ametanua upande wa kushoto.
Ndio. Chivaviro. Ndio.
Labda kukumbushia tu wanaocheza nao mara nyingi, maana tumemtaja tu yeye, lakini kwa ufupi, kwa kukumbushia tu watazamaji wako haraka haraka, kikosi chao cha kwanza mara nyingi huwa na hasa hiki ambacho kimeitoa Pyramids ya Misri, kipa Washington Arubi, namba 2 huyo Mpho Mvelase ambaye tumekuwa tukimtaja taja.
Ndio. Ndio.
Kushoto anacheza yeye, anaitwa Lebohang Maboja.
Ndio.
Halafu katikati hapa kuna mtu anaitwa Ishmael Olivier Toure, si ndio?
Ndio.
Lakini pia beki mwingine wa katikati hapa tunazungumzia Shepo Gumede. Halafu viungo pale katika mfumo ule wa 4-3-3. Mara moja moja huwa ni 4-2-3-1, lakini mara nyingi kwenye kucheza kwao ni 4-3-3. Viungo hapa katikati kuna mtu anaitwa Lucky Mohomi, mgongoni nambari 17. Yeye ni kiungo ambaye amebezi upande wa kushoto, yuko pamoja na nani? Na Maboja.
Ndio.
Lakini kiungo wakati kulia huyu mwamba huyu Selimpilo Ngema, mgongoni naye namba 14.
Fundi wa boli huyo.
Fundi wa bole huyu, si ndio? Ndio chama wao, ndio Yahya Jabrani wao, ndio Bangala wao.
Ndio. Ndio Bangala wao.
Yes, najua watazamaji wako wanaelewa hapa, maana yake yeye ndio pasi master wa Marumo Gallants huyu Selimpilo Ngema nambari 14.
Yes. Ndio.
Halafu kulia huku huwa kuna Lesiba Nku. Katika ile 4-3-3, hii tatu ya hapa huku kuna Lesiba Nku mgongoni nambari 7. Halafu Katika ile tatu nyingine sasa mbele kulia kuna kuwepo na mtu anaitwa Sibusiso Sibeko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Halafu kushoto kuna Koapeng, huyu tunasema let's see Koapeng nambari 28 mgongoni. Asipokuwa yeye wakati mwingine anacheza Katlego Otladisa, yeye nambari 11 mgongoni.
Ndio.
Alafu center forward au mshambuliaji wa kati ndio huyu mwamba huyu tunamuita Ranga Pinieli Chivaviro, top scorer ana magoli 5 kama alivyo Mayele.
Chivaviro. Yes.
Sasa huyu Maboja ambaye tunamjadili leo hii nambari 3, kwa kawaida wakicheza mara nyingi mashambulizi ya Marumo Gallants kwa wastani katika hizi mechi 8 za kombe la shirikisho, kwa maana 6 za hatua ya makundi, lakini 2 za robo finali zilizocheza dhidi ya Pyramids na kutoa Misri 1-1, alafu kule Afrika Kusini kwao kule Limpopo wakashinda 1-0.
Ndio. Ndio.
Ni kwamba mashambulizi ya asilimia 35 huwa yanatokea kushoto akiwemo Maboja.
Ndio.
Lakini katika mechi mbili ambazo hakucheza, mechi hizi ni walipocheza mechi ya marudiano dhidi ya St. Eloi Lupopo walishinda 3-2, lakini walipocheza dhidi ya Al Akhdar ya Libya walifungwa 4-1.
Okay.
Huyu hakucheza. Mashambulizi ya Marumo Gallants kutokea upande wake yalikuwa kwa wastani asilimia 30, akiwepo asilimia 35. Kwa hiyo ni swala tu la watazamaji au benchi la ufundi la Yanga kujua akiwepo Marumo huwa kwa wastani mashambulizi asilimia 35 yanatokea upande wa kushoto, yeye akiungana na Lucky Mohomi kiungo wao hapa katikati wa upande wa kushoto, akiungana na Let's see Koapeng au Kotle nani huyu Otladisa nambari 11 mgongoni.
Ndio.
Lakini kuna jambo moja zuri.
Ndio.
Unakumbuka mtego wao tulishazungumza na kuwakumbusha watazamaji wako kwamba Marumo huwa na kawaida pembeni huko anaacha wazi. Upande wa kulia Mvelase anaingia ndani, huyu Maboja cheza yake kama nilivyotoka kueleza awali anaingia ndani, alafu anakuwa mbele kidogo, yani nyuma kidogo ya mstari wa kati wa uwanja.
Ya mstari wa kati, yes.
Wanakutamanisha, unaona kuna corridor inaonyesha upenyo wa nyinyi kupita mpige crosses. Kulia kwa Mvelase, kushoto kwa Maboja. Lakini mwisho wa siku kwa sababu wachezaji wao 6 wa mbele pale, yani ukiondoa walinzi wanne, ukimuondoa Toure, ukimuondoa Gumede, ukimuondoa Mvelase, ukimuondoa Maboja, wachezaji wote waliosalia, ukimuondoa na kipa pia Washington Arubi, waliosalia wote wanakuwa mbele kwenye duara la katikati la uwanja kama kikundi, wanawatime nyinyi mnavyopiga hizo cross, wao washawahi huku, wanaungana na walinzi wao kunasa mpira ambao nyinyi mnapiga cross, unakuwa sehemu ya kuanzisha mashambulizi kwenu.
Ndio. Ndio.
Inapigwa counter, inapigwa shambulizi la kushtukiza. Wamekuwa wakifanya vizuri sana, ndio maana wana mabao 14, wameruhusu mabao 11. Sawa.
Ndio.
Sasa uzuri wake ni kwamba, ambayo hii naona kwa Yanga ni advantage katika maeneo ya ulinzi ya Marumo Gallants, sehemu ambayo naona ni mtego ambao unaweza ukafyatuliwa kirahisi na Yanga kwa kutumia viberenge wake, kwa kuamua tu. Anaweza kawa Jesus Moloko, anaweza kawa Kennedy Musonda akitokea upande ule, Tuisila Kisinda, Farid Mussa kama anaamua aje, kocha anaamua atokee huku Nabi, si ndio?
Ndio, Tuisila Kisinda.
Au Bernard Morrison, vyovyote atakavyoamua mwalimu Nabi. Huyu bwana kwanza hana kasi kama Mvelase, na kwa sababu hiyo ndio maana unaona mechi zote hizi alizocheza amefanya dribbling, kukokota mpira kwenda nao kwa mafanikio mara 5.
Ndio.
Ndio maana amepiga crosses zile za kuongeza mapana ya uwanja, alafu akapiga cross mbili tu katika dakika 540 alizocheza. Hicho ni kiashiria kwamba yeye kasi sio kihivyo.
Ndio.
Lakini pia katika cheza yake
Hizo cross mbili Ramadhani Mbwaduke ni katika michezo yote 8.
yote sita, yeye nane hajacheza, amecheza michezo 6.
Ah, okay. Michezo 6.
Yes, hajacheza mechi mbili nimekwambia.
Okay.
Mechi aliyocheza ya marudiano dhidi ya St. Eloi Lupopo kule Afrika Kusini kwenye uwanja wa Peter Mokaba walishinda 3-2 mechi ya mwisho.
Ndio.
Hiki kikosi kizima karibu kilibadilishwa katika mechi hii. Sio yeye tu.
Sawa.
Wote wa first 11 hawakucheza katika mechi ya mwisho kwa sababu walikuwa washafuzu, lakini wakashinda tena, ndio maana wakafikisha pointi 12. Kwa hiyo mwalimu alikuwa amewapumzisha Maboja, Washington Arubi, Mvelase yeye nadhani alicheza, lakini karibu kikosi chote hiki cha kwanza hiki.
Ndio.
Chivaviro naye alicheza, lakini hata Chivaviro hakuanza, alikuja kuingia kipindi cha pili na alifunga bao, si ndio?
Ndio.
Walianzia nje. Lakini cheza yake sasa nakwambia viashiria kwamba yeye hana kasi sana. Cross ndio hizo mbili dakika 540.
Ndio.
Faulo kacheza 6 tu. Yeye kumbuka, amini kachezewa 6 tu. Yeye ni beki wa kushoto. Maana tuitarajia akiwa anapanda panda sana kwenda kuongeza mapana ya uwanja apige cross, atakumbana na fouls. Lakini amechezewa 6 tu katika dakika zote 540.
Ndio.
Kwa lugha nyingine, kwa wastani mechi moja katika mechi 6 alizocheza, mechi moja anachezewa faulo moja dakika 90.
Paulo moja, yes.
Hii ni kiashiria kwamba labda yeye mwamba sana, sawa, lakini pia ni kiashiria kwamba huwa Hajiamini, hana mambo mengi ya kwenda na mpira apige cross, hapana. Ikija ameachia. Na nikupe sifa yake nyingine, kiasi kwamba ndo unaona kwamba huku katika maeneo yanayotamanisha tamanisha, katika maeneo ambayo unaona mtego wa Marumo unaweza ukafumuliwa vibaya na mawinga hawa wa Yanga niliowataja wenye kasi sana.
Ndio.
Huyu mechi zote sita, huwezi amini, ndio mchezaji pekee katika kikosi cha kwanza cha Marumo Gallants hajawahi kucheza faulo.
Hajawahi kucheza na anacheza nafasi ya ulinzi.
Hajawahi kucheza faulo. Ulinzi wenyewe beki wa kushoto. Maana yake unatarajia nini? Ni kwamba faulo ni likely kuzicheza kwa sababu yes, ndio.
Sababu kuna mawinga wana kasi, wasumbufu.
Lakini ana 0 fouls. Yaani anazidiwa hata na nani? Na kipa Washington Arubi ashacheza faulo 4.
Okay.
Umeshaona?
Hatari, ndio.
Mwenzake huku Mvelasi ashacheza faulo 4. Upo. Lakini hapa huyu mwamba huyu namaanisha Ngema, Selimpilo Ngema ashacheza faulo zaidi ya 4. Striker wao Chivaviro ashacheza faulo karibu 6. Yeye beki wa kushoto faulo 0. Hajawahi kucheza faulo katika mechi zote 6.
Ndio.
Maana yake ni nini? Lakini yeye ndio kinara wa tackling.
Okay.
Maana yake anaingia uvunguni anachukua mpira hivi faulo. Ameshafanya tackling 14. Maana yake hapa nimehamia kabisa katika majukumu ya kiulinzi. Mwanzo nilikuwa nazungumzia majukumu ya kiushambuliaji ambayo anaonekana hatishi hivyo.
Ndio.
Lakini siseme hatishi kabisa kabisa, hatishi kihivyo kwa sababu akivuka tu mstari wakati wa uwanja yeye haendi kumaliza, anapiga hapo hapo mpira. Washafanyia mazoezi. Hapa unamaanisha wakulia huko kina Sibeko au kina Lesiba Nku washakimbia kule kulia kwenda kuchukua mpira ambao anaupiga mrefu, unaitwa huyo crossfield pass, inaruka inaenda kule upande wa kulia, au anampiga moja kwa moja nani?
Pasi.
Chivaviro pale katikati, kwa sababu wao wanajua washafanyia mazoezi. Akivuka tu tayari wao washachomoka kwa kasi, kwa sababu anajua hamalizi, anapiga faster.
Ndio.
Sio, ushanielewa? Yes. Sasa kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huyu hajacheza faulo. Maana yake kwamba akikutana na mziki wa kina Jesus Moloko ambao anakimbia, ukifanya mchezo unaweza kaanguka utapike, kwa sababu tuliona katika mechi mojawapo dhidi ya Rivers United lile bao alifunga la tatu alifunga Mayele, baada ya kukimbia sana, alafu akampa pasi Mayele, Mayele akampa Bakari Nondo Mwamnyeto, akairudisha tena kwa Mayele akafunga.
Yes, dhidi ya Rivers United, yeah. Ndio.
Kasi sana. Na shaka kama atamudu vizuri, kwa sababu yeye kasi hii hana kihivyo. Na kwa kujiamini kwake ndio maana huwa haendi sana, pia ni sababu mojawapo haendi sana kwenda kumaliza uwanja.
Okay.
Lakini tackling amefanya 14, yeye ndo kinara katika kikosi cha kwanza.
Ndio.
Hamna aliyefanya, aliingia uvunguni na kuchukua mipira mara nyingi kwa mafanikio bila kucheza faulo kama yeye, amefanya mara 14.
Ndio.
Lakini kuna kitu tunaita interception. Interception ni ile kuingilia mpira ambao wapinzani wanapasiana, wewe unauingilia kwenda kuchukua au unaenda kutibua ili mchezaji A anapompasia mchezaji B hiyo pasi isifike.
Ndio. Ndio. Okay.
Hizi interceptions yeye ameshafanya mara 10 kwa mafanikio, si ndio?
Ndio.
Lakini sio hilo tu, kuna kitu tunaita clearances, kubutua mpira, kuondosha mpira katika eneo hatarishi.
Kuosha. Ndio.
Yeye ameshafanya mara 15. Haya ndo majukumu yake ya kiulinzi. Lakini pass, ameshapiga pasi 142, pasi 96 zimeenda kwa wapinzani.
Wapinzani.
Yes. I mean, sio kwa wapinzani, kwenye eneo, kwenye nusu ya wapinzani.
Ndio.
Zinaenda kwa wenzake, lakini walio katika nusu ya wapinzani.
Ndio.
Hapa ieleweke vizuri, maana isionekane kana kwamba hizo pasi zinapotea zinaenda mikononi kwa wapinzani.
Mwa wapinzani, yes.
Hapana, tunamaanisha eneo kwa wapinzani.
Ndio.
Lakini huyu bwana, si unaona hapa kubutua mipira, amebutua mara 15. Yeye sio mbutuaji mzuri.
Okay.
Mara nyingi akibanwa pasi zake anampigia huyu Toure. Toure ndo anafanya kazi ya kubutua.
Beki wa kati.
Yes, beki wa kati kushoto, ina maana anacheza naye. Unajua kuna beki wa kati wawili. Kuna Shepo Gumede ni beki wa kati kulia, alafu kuna yeye nani Toure beki wa kati kushoto ambaye anacheza pamoja na nani?
Kulia. Kushoto. Ndio.
Na Maboja. Sasa yeye akibanwa banwa huwa pasi mara anakimbia fast anampigia huyu Toure. Toure ukifika anaosha. Ndio maana anaongoza kwa kuosha mipira. Washaosha mipira mara 32. Wakati yeye ameosha mara 15.
Okay.
Si ndio? Sasa katika pasi 142 alizopiga huyu mwamba, simekwambia 96 amepiga kwenye nusu ya pili ya uwanja, yani kwa wapinzani.
Ndio. Ndio.
Lakini miongoni mwa alowapa pasi ni pamoja na wachezaji karibu wote kikosini anaoanza nao.
Ndio. Ndio.
Golikipa Arubi ameshampa pasi 6 katika mechi hizi alizocheza hizi 6 kwa dakika 540.
Ndio.
Mvelase mwenzake kule yeye kampa pasi 1. Mchoyo. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Mvelase amempa pasi 7. Yeye Mvelase kampa pasi 1.
Yeye amempa pasi moja, lakini labda yeye ameona shida kuhamisha upande. Eh?
Ni hapa inaashiria kiashirio kile ninachokwambia kwamba yeye hana kasi hivyo kama Mvelase, pasi 1.
Yes.
Lakini hapa kwa nani? Kwa Toure. Yeye Amempatia pasi 17.
Ndio.
Lakini Gumede kampasia pasi 3. Kwa hiyo hapo kwa mabeki wakati kawapa pasi 20.
Okay.
Lakini kwa Selimpilo Ngema kampa pasi 24.
Kwa kiungo fundi.
Yes, kampa pasi 24.
Ndio.
Lucky Mohomi kiungo wa upande wa kushoto yupo naye kampa pasi 12, si ndio?
Ndio.
Lakini Otladisa kampa pasi 16.
Okay.
Koapeng kampa pasi 7. Hao wote wanacheza upande wake ule wanaocheza na yeye. Haya, unakuja huku kushoto. Nku Lebisa kampa pasi 16, si ndio?
Ndio. Okay. Ndio.
Lakini huyu Sibusiso Sibeko kampa pasi huyu kampa 16, huyu kampa pasi 11.
Ndio.
Chivaviro kampa pasi 10. Umeshaona hapa, hajamwacha mtu.
Ndio.
Anapiga pasi nyingi sana. Wengine hapo kina Mpambanuso kashampa pasi 5, wachezaji mara kwa mara.
Lakini ndio hivyo kwa pasi zake, ndio.
Manaka pasi 9. Yes, huo ndo mgawanyo wa pasi zake kwa haraka haraka. Lakini unaona anampasia pasi nyingi, Selimpilo Ngema pasi 24, lakini Toure pasi 17.
Anagusa. Ndio.
Lakini Otladisa pasi ngapi? 16.
Okay.
Yes.
Ndio.
Lakini katika mechi kwa mfano dhidi ya Pyramids, mechi zote mbili walipocheza Misri kule ambako walitoa sare 1-1, yeye alipiga pasi 20. Walipocheza mechi ya marudiano uwanja wa Peter Mokaba kwao Limpopo, alipiga pasi 22. Sawa. Lakini kumbuka walipocheza kwao kule walitoa 1-1, huko alishinda 1-0. Ili bao moja hili ni jitihada zake yeye za kuchungulia nafasi, akapeleka mpira faster.
Ndio.
Ulikuwa ni mpira wa kurusha. Alimrushia Koapeng. Koapeng ni alikuwa anatokea kushoto, maana yake alikuwa anatokea pamoja. Alipomrushia Koapeng, Koapeng akampa Selimpilo Ngema. Selimpilo Ngema akampa Sibusiso Sibeko. Sibusiso Sibeko akagongana na mtu anaitwa Ahmed Fati. Yani wachezaji wale miongoni mwa mchezaji wa Pyramids.
Pyramids, yes.
Yes, walipogongana akafanikiwa mpira akamrudishia Selimpilo Ngema kamba.
Ndio.
Kwa hiyo alipata bao kutokana na mpira wake wa mrusho yeye Maboja.
Ndio.
Lakini katika pasi 42 nazikumbuka ni kwamba pasi zake hizi 42 katika mechi hizi mbili walizocheza dhidi ya Pyramids, pasi 42 tunazozisema hizi ambazo alipiga 20 Misri Cairo, lakini 22 alizipiga kwenye uwanja wa Peter Mokaba kwao Limpopo Afrika Kusini.
Ndio. Okay. Ndio. Afrika Kusini, yes.
Ni kwamba zilienda kama ifuatavyo.
Ndio.
Marcus unasema small small details, vitaarifa vidogodogo vilivyojificha ambavyo vinaweza vikasaidia benchi la ufundi la Yanga.
Ndio. Ile Yanga Afrika, ndio.
Yes. Pasi 15 alizipiga nyuma. Nyuma kabisa. Sawa. Lakini pasi 4 alizipiga mbele straight, yani kwa kunyooka.
Ndio.
Hazikwenda kushoto wala kulia, ni mbele. Kwa hiyo hapo unaona pasi ngapi hapo ukijumlisha? 15 nyuma, 4 mbele.
15 inakuwa pasi 19.
19.
Ndio.
Pasi 7 alizipiga kulia straight. Yani kwa moja kwa moja pasi 7.
20 inakuwa 26 hiyo.
26 eh?
Ndio.
Sawa. Lakini pasi 6 alizipiga mbele kushoto.
Inakuwa 32.
32. Maana yake hapa alizipiga mbele kushoto kwa sababu unaona, kwa sababu ni beki wa kushoto.
Ndio.
Alikuwa ameingia ndani, alafu akapiga pengine kwa Koapeng.
Kuna kwenye nafasi nyingine kuna watu wameingia huku.
Yes, kule kushoto kule.
Ndio.
Maana yake aliingia ndani alafu akapiga kushoto.
Yes. Ndio.
Hizo pasi 6. Lakini pasi 10 alizipiga mbele kulia.
Ndio. Okay.
Yaani mwenendo ule wa mbele kulia.
Kulia, ndio.
Kwa lugha nyingine ndio zile ambazo anahamisha.
Anavusha.
Yes, anavusha zinaenda kwa kina labda Sibeko, si ndio?
Ndio.
Au anapanda mwenzake Mvelasi anaenda kuchangamkia.
Ndio.
Au Mwamba Chivaviro anaenda kuchangamkia, si ndio? Lakini kwa ujumla yeye anafuatia kwa pasi nyingi kwenda kwa fuadi wao, kwa mshambuliaji wao Chivaviro, kwa sababu kumbuka kipa Washington Arubi amemfikishia mshambuliaji wa wakati Chivaviro pasi 34.
Ndio. Ndio.
Yeye huyu Maboja amemfikishia Chivaviro pasi 10. Upo. Lakini eneo ambalo naweza kusema Yanga wanaweza kuchangamkia kwake na pengine kupata fursa ni kwamba wakati mwingine ile mipira ya counter ile huwa inapita kwake na wapinzani wanapata mabao.
Ndio. Ah, okay.
Hata free kicks pia wanaweza kupita wanapata mabao.
Ndio.
Kwa sababu kumbuka Marumo Gallants baada ya mechi 8 hizi, yani 6 makundi, 2 za robo finali, wamefunga mabao 14, wameruhusu mabao 11.
Ndio.
Wamepiga mashuti 116, kati hayo 51 yamelenga lango, lakini wamepigiwa mashuti 109, 32 yamelenga lango.
Ndio.
Katika haya mashuti ambao wamepigiwa pigiwa kwao, kwa sababu wao ni watu wa kufunguka, mnatafutana. Baadhi au kwa kiasi kubwa pia yamepita upande huu kwake yeye Maboja. Nitakukumbusha kwa mfano katika mechi waliofungwa 4-1 dhidi ya Al Akhdar kule Libya, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mabao mawili yametoka upande huu wa kwake. Moja ilikuwa kona imetoka upande wake, Lakini kuna nyingine ilipigwa counter, akazidiwa, akapaliwa na maji, ikazaa bao.
Ndio. Shughuli ikawa nzito.
Yes, sasa manake hatuishii tu kusema makali yake, lakini na udhaifu wake ili utumike vizuri na Yanga ambao wanawakilisha taifa, wakilishi pekee katika michuano ya kimataifa mpaka sasa waliosalia, na kutaka kuweka rekodi ya kuingia timu ya Tanzania fainali kombe la shirikisho, atajalia na wao wakiweka msuli, si ndio?
Ndio. Ndio. Kama Mungu atajalia, lakini. Ndio.
Maana Mwenyezi Mungu anawajalia wote, wale nao ni binadamu wa Mwenyezi Mungu, Marumo, Mungu wetu sote.
Na Mungu wetu sote.
Kwa hiyo wote, kwa sababu tutajaliwa, basi jitihada za ziada zinahitajika katika kupata mafanikio na maombi na sala kama unavyosema.
Ndio. Sawa. Ndio. Ndio.
Sasa ili ifanikiwe, maanake lazima tuelezee kuhusu kwa Maboja kuko vipi. Huku kwa mimi ninavyoona, mapendekezo ni kwamba yeyote kocha Nabi akimwanzisha akampa jukumu tu la kuhakikisha anapeleka moto, yani kasi kasi bila kumpumzisha huyu bwana, wanaweza kaambulia chochote, kwa sababu kama nilivyosema rekodi zake hana hata faulo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yeye ni beki mpole beki mstaarabu. Sasa mstaarabu akutane na mshambuliaji mtata.
Ndio.
Mtata sio kwa ngumi, mtata kwa faulo, hapana. Mtata kwa makali, yes, msumbufu.
Tata msumbufu kama Morocco akitaka anataka safari muda wote.
Huyo Moloko kwa mfano unayemsema huyo.
Akipata mpira anataka safari namna hii.
Kwa mfano Moloko huyo ni perfect match ya huyu Maboja kwa manufaa ya Yanga.
Ndio. Okay.
Unajua kwa sababu gani? Moloko mpaka sasa ameshacheza dakika 532.
Ndio.
Katika dakika hizi 532 ameshafunga bao moja, ameshatoa assist mbili, yani pasi saidizi za bao, lakini ameshapita kwa mafanikio na kupiga crosses 7.
Ndio. Ndio.
Maana yake kwa rekodi hizi unaona kabisa anaweza akafaa zaidi kwa Yanga pindi akiwa na afya njema, utimamu wa kimwili na kiakili, halafu mwalimu Nabi katika mipango yake akaona labda ampange, basi Maboja atapata shida kwa Moloko kabisa kabisa kabisa.
Ndio. Anaweza kumsumbua sana Maboja. Ndio.
Kumbuka Moloko kilomita hazijasoma sana kama yeye ambaye ana miaka 32, lakini pia Moloko ana kasi zaidi Jesus Moloko kuliko yeye Maboja.
Ndio.
Ndio maana Maboja anacheza kiujanja ujanja sana, hachezi faulo, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu na hachezewi faulo za kutosha michezo ya sita kama nilivyotoka kueleza, kwa sababu huwa haendi mara nyingi kumaliza uwanja, ndio maana anapiga crosses mbili tu.
Ndio.
Sasa katika eneo ambalo naliona kwa ufupi zuri kwa Yanga kama kupatia mabao uwanja wa Mkapa ili wajiwekee mtaji mzuri kwa mechi ya awali ya robo ya nusu finali dhidi ya Marumo Gallants ni huku
Ndio. Ndio. Upande wa kushoto wa Marumo, upande wa kulia kwa Yanga Afrika.
wa Yanga.
Yes.
Aende Kisinda sawa, aende Jesus Moloko, upo uwezekano akapata mabao ya kutosha kupitia huko, lakini akienda Musonda pia no problem.
Yes, sawa. Hata Morrison.
Morrison halikadhalika.
Ndio.
Morrison najua atamkerakera kumsumbua sumbua, pengine anaweza akapata faulo ya kwanza tangu mechi zianze, kwa sababu Morrison atataka amsumbue sumbue, ana mambo mengi sana.
Yes. Ndio.
Huyu mwamba hana mambo mengi kwa takwimu hizo nilizokupa. Lakini ikumbukwe, msisitizo, Yanga fursa yoyote akiipata basi waitumie vizuri, kwa sababu mabwana katika michuano hii kombe la shirikisho, hatua ya makundi na hata robo finali mechi mbili walizocheza hawajawahi kufungwa kwao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes, wengi wamechezea kichapo kule kwao, si ndio?
Kuna mtu alikula 4 huko kwao.
Kwa Al Akhdar wa Libya, timu za kaskazini unajua ni ngumu sana zinapokuja huku kusini mwa jangwa la Sahara, wamekula 4-1.
Sodakta. Sodakta. Ndio.
USM Alger ambao nao ni wana nusu finali, ni wa Algeria, wamekula 2-0.
Ndio.
Nani mtaje mwingine? Saint Eloi Lupopo ya kina George Mpole pale wamekula 3-2.
Ndio. Pyramid.
Pyramids timu namba 10 kwa ubora barani Afrika hapa tunapozungumza, ikiwa na alama 35, wamekula 1-0.
Ndio. Ndio.
Hakuna alonusurika pale, wote wamefungwa. Sasa katika yani kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali. Sasa Yanga wajue ni kwamba ukishinda hapa basi ujue ni kwamba ukipata nafasi basi ushinde kwa ushindi mnono ikibidi.
Ndio.
Ushindi ni ushindi, hata 1-0 2-0 sio mbaya, lakini ushindi mnono utapendeza zaidi kwa sababu mabwana kwao wanakuwa wagumu zaidi.
Ndio.
USM Alger kwa mfano walivyoenda wao Marumo Gallants kule walifungwa 2-0, lakini nao wamewakalisha 2-0. Al Akhdar Marumo walivyoenda kule Libya walifungwa 4-1, lakini wao kule nao waliwafunga 4-1.
Ndio.
Yaani dozi unaotoa na wewe kule unaweza ukaipata hiyo hiyo, si ndio?
Ndio.
Lakini Pyramids wao ndo 1-1 kule wamefungwa 1-0. Ukizubaa kwako pia wanakufunga vile vile, kwa sababu kwa mfano timu kama Saint Eloi Lupopo kule kwao Kongo wamefungwa 2-1, wameenda kule nako wakafungwa vile vile 3-2 tena, wakiwa wamebadilishiwa kikosi chote.
Ndio. Ndio.
Msisitizo, hao mabwana wanajituma mwanzo mwisho. Baadhi ya watazamaji wako hapo, wakati tunajadili mchezaji mmoja mmoja, utakuta wanasema da, mechi nzima amempigia debe mchezaji fulani tu, hatusikii mifumo nini. Watazamaji wako waambie kuhusu Uchezaji wa kitimu kwa pamoja ipo, tumeshajadili ni kutafuta tu kwenye hiyo data sports, lakini kwa kukumbusha, kocha Nabi mara nyingi wanatumia 4-2-3-1.
Ndio. Yes.
Pyramids walitumia 4-2-3-1 mfumo wao. Kule wakatoa 1-1, waliporudia huko akafungwa 1-0.
1-0, yes.
Sasa Nabi 4-2-3-1 yake iboreshwe zaidi. Ajue anacheza na watu ambao wao huwa wanafunguka mwanzo mwisho, anaenda wanarudi.
Lakini sawa.
Yes.
Ndio.
Lakini pia maana hapa kwa watazamaji wako ambao wanaona kama mbona hatuzungumzii timu, hapa tunazungumzia mchezaji mmoja mmoja.
Yes.
Wale mara nyingi wanatumia 4-3-3 kwa wachezaji tuliowataja. Hapa nimegusia tu jumla jumla, lakini mjadala wetu kama ulivyouliza ulikuwa ni huyu mwamba Lebohang Maboja, beki tatu mgongoni nambari 5.
Mwamba huyo. Mwaboja.
Mimi kwa ninavyoona mimi nilivyoangalia na kufanya analysis, sehemu ambayo ni weak link kwa Marumo, yaani namaanisha sehemu ambayo Yanga wanaweza wakaitumia kurahisisha mpango kazi wao wa kupata ushindi wa kishindo kwa Mkapa ni huku kwa Maboja, kwa sababu ni beki mstaarabu ambaye atakutana na winga yoyote wa Yanga ambaye kocha akiamua kumpanga niliowataja wote watamsumbua Maboja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Namaanisha Jezu Moloko akienda Musonda, Faridi Musa akienda japokuwa anatokea kushoto akija huko atamsumbua, Kisinda pikipiki hilo atamsumbua, Morrison atamsumbua, Mzize akienda huko atamsumbua, Mayele akiamua manake anaenda kushoto kulia, akienda huko pia atamsumbua.
Ndio, Faridi Musa. Ndio. Kisinda. Bernard Morrison, bwana mdogo. Ndio. Atamsumbua, yes.
Ndivyo na kwenye makaratasi naweza kusema hivi, ila ya uwanjani basi tusubiri tuone.
Ndio.
Yes.
Sawa, na tutamatisha hapo kwamba ya uwanjani tusubiri kuona dakika 90 zitakuja na majibu.
Yeah.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Tumezungumza mengi kweli kweli, lakini umepata kuelewa miongoni mwa wachezaji hatari ni mwamba anaitwa Maboja. Ni miongoni mwa wachezaji hatari wa kuchungwa kweli kweli. Ni beki anatokea upande wa kushoto. Ulipata pia kusikia kutoka kwake Ramadhani Mbwaduke, alimzungumza beki upande wa kulia Mvelase, na wakati huu tumetoka kumzungumzia beki wa upande wa kushoto. Ni miongoni mwa mihimili katika timu hii ya Marumo Gallants. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba unatupa nguvu ni Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Nyuma ya kamera ni Brian James. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Bye bye.